Tunataka kuambia wale wabunge ambao sisi tumeweza kuwateua na tukawachagua kwamba wasipotetea maslahi yetu wajue kwamba mwaka wa uchaguzi uko tu mbele yao 2027. Na this time round we are not going to joke around with our leaders because we have come to realize that when they come on the ground wanatuambia wanaenda kutetea maslahi yetu huko bungeni, lakini wanapofika kule wanawekwa mfukoni. Sisi tunataka kuambia kwamba hao wanapolalia pesa, sisi tunalalia matambara, na sisi ndio tuliwaweka kule. Kwa hivyo wasipowasilisha maslahi yetu, wajue kwamba wako huko kwa muda. Tutachagua hata kama ni kijana aenda awasilishe maslahi ya wapiga kura, ili miaka yao pato ni mingi, waendelee kufanyia wananchi kazi. Sasa sisi hatutaki kucheza na hii maneno ya finance bill kwa sababu inatufanya mkate kwetu ni kama kitu cha dhamana sana. Watoto wetu wanajua mkate, tutafanya nini na watoto? Sisi yale maendeleo ambayo wanataka kutuletea sisi, sisi ni wakulima, tunajitegemea. Watoto ambao tunapeleka shuleni wako na pesa ya NGCDF. Hizo pesa hata wabunge wetu wameweza kuzigeuza, wanafanyia maendeleo yao wao wenyewe. Alafu wakikuja hapa kwenye ground watachagua huyu tumpe, huyu tusimpatie, na yule ambaye wananyima pesa ndiye pengine alipiga kura, na yule ambaye anapewa pesa ukiingilia ndani hana hata kitambulisho. Sasa wale wapiga kura ndio wako nasikia uchungu wa hii maneno ya finance bill.
Tumeungana hapa na wananchi wote wa kaunti ya Bungoma kwa ajili ya kupinga hii finance bill ambayo inaenda kuteketeza mwananchi wa kawaida. Tumeamua kwa kauli moja kwamba sisi tumesema tawe to finance bill. Kwa waheshimiwa ambao hawatapinga hii finance bill wajue ya kwamba 98% of the Kenyans have said no to finance bill. Let them also follow suit. Mbunge Jack Wamboka amekataa maneno ya finance bill. Majimbo Kalasinga amekataa maneno ya finance bill. Sisi pia kama wakazi tumepinga maneno ya finance bill.
Nataka kuambia mbunge wetu kuwa yeye ni lawyer, yeye ni wakili. Apitie hiyo bill, asikuje asikue kama last anakuja kwa madanga anatuambia anaenda kupinga hiyo mswada ya last, alafu anaenda kwa bunge anapitisha. Saa hii akipitisha, akikuja akikanyaga Bungoma tunamtoa suruali. Si tumesikizana? Hatutaki mchezo sababu sisi vijana tumetumiwa kwa siasa, wakati wanaingia kwa ofisi wanatusahau. Na saa hizi tumesema wakifanya ngwe pia sisi tunashikana kama mayouth tunawafurusha kwa ofisi by force by fire.
Wakati wa campaign wabunge wetu wote walikuwa wanatembelea magoti, wanakuja hapa kutuomba kura. Hawa mama mboga wote, bodaboda wenye walikuwa wanaomba kura wakiwapigia magoti, hawa ndio wanataka kuwafinya. Wakumbuke saa hii hakuna kazi, hawaandiki watu kazi, vijana wote are unemployed, alafu wanataka kuwa tax. Sisi tunafanya vitu ndogo ndogo kama ukulima kidogo dogo, kuuza smokies, mayai, wanataka kutu tax.
Mimi nataka kuambia wabunge wa Bungoma, Mheshimiwa Makali, wewe ni wakili, soma hiyo bill uielewe, ukienda kuvote ujue kitu gani unaenda kuvote. Mjumbe yangu anatoka Sirisia constituency, Mheshimiwa Waluke, sisi tunajua wewe unaenda kupika yes, lakini pika yes ukijua umepika yes ya familia yako, sio watu wa Sirisia.
Mbunge wa akili unaenda hapo una vote yes. Umesahau uko na wenzako, familia yetu zinaumia kwa sababu umevote yes. Mbunge wa Webuye East Martin Pepela, unakaaje tu wewe hujasoma kitu, kwa sababu unaona tukienda hapo usipofanya hivyo kazi inaenda. Sisi tulikuchagua wewe ndio turepresent sisi. Usipofanya hivyo Bungoma hatukutaki. Webuye East yote haikutaki. Hii mambo ya finance bill ya yes, pesa kupunguzwa kuongeza sijui nini, ushenzi. Hiyo ujinga sisi hatutaki hapa Bungoma. Na hatutaogopa mtu yeyote. Ukitaka kuja vile unataka, tuko hapo kwa ajili ya kutetea haki yetu. Na nasema hivi, mwanaume ni Jack Wamboka. Alienda akasema no bill ya finance bill.
Mimi nataka kupinga finance bill using the strongest words possible. And we want to call upon comrades, the leaders who were elected, that if you are going to vote yes to the finance bill, I want to tell you that the youths have decided and we are coming after you. 2027 is not very far. We shall come after you and we shall take you home. Tunasema mkatae finance bill, mkatae heshima ya Kenya irudi. Tusitumiwe vibaya na Mheshimiwa Rais. And I want to ask the government that this HELB loan that you are trying to reduce for TVET institutions, we want to tell you that we are not children of a lesser God. We are also people and we deserve money equal share in the government. We want the HELB loan to remain the same and even add more funds to the HELB loan. And we.
We want to ask the Minister of Education through the CS of Education, Bwana Machogu. Tunataka tukuambie pia sisi ni watu na ujali masilahi yetu kama comrades wa hapa TVETs.
Mimi ni kama mwanafunzi napinga mswada wa finance bill kwa sababu sisi kama wanafunzi tunatatizika sana. Wengine tunatoka katika familia ambazo hazijiwezi, tunategemea hii HELB ndio itusaidie wengine tukalie mitihani yetu. Na sisi kama wanafunzi ambao tunatoka katika familia ambazo hazijiwezi, wakirudisha hii manini malipo chini, wengine hata tutakuwa wezi, wengine hata tutaingia kwa vikundi ambavyo havistahili katika hii dunia. Na wabunge wetu ambao tunawapitisha waende huko mbele kutetea maslahi yetu kama wanafunzi, ndio wanataka kupitisha hii miswada. Tunaomba kwamba sisi kama wanafunzi watuonee huruma, hata si huruma wazazi wetu, maana wanajaribu. Sisi kama wakulima tunaenda shambani, tunafanya kila kitu. Wacha tutumie hiyo mazao ambayo president wetu amerudisha mbolea chini, arudishe na masomo yetu pia chini. All TVET institutions tunapinga mswada wa finance bill.
Ile kitu nataka kuomba Mheshimiwa John Makali, mbunge wa Kanduyi, wewe ni wakili. Wakili, soma hiyo kitu mzuri, alafu ukuje ujue ile kitu utafanya kwa hiyo bill. Ukipitisha hiyo bill, jua umebeba mzigo ya watu wa Kanduyi kwa mgongo yako. Tunakuomba, tunakusii, tunakuheshimu. Hiyo bill tafadhali Mheshimiwa Makali iangushe.